One person died last evening while scores were injured and are receiving treatment at the Vihiga Referral Hospital after a building they were in collapsed. The building that was under construction adjacent to the hospital is said to have been under construction and was to be part of the hospital facilities. About 40 people were at the construction site at that time. The collapse is blamed on poor workmanship, even though investigations are expected to continue this morning. Now, Vihiga Chief Benjamin Ongombe confirmed the incident. The body of the deceased is at Vihiga Referral Mortuary.
Inadhihirisha wazi kwamba hata material ambayo yenye imetumika haijakuwa ya kiasi ambayo inafaa kuwa itumike kwa mjengo kama huu.
Kwa hivyo tunauliza gavana aje aambie wananchi wa sehemu hii ya Vihiga nini kinaendelea katika hii kaunti. Na ukiangalia kazi ambayo imefanyika hapa ni kazi duni sana. It's shoddy work.
Kulitokea na uporomoko wa nyumba ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa, nyumba ambayo ni ya county government ambaye iliweza kupomoka, na wakati ilipomoka iliweza kutrap watu. Watu walikuwa hapo ndani, wale walikuwa wanafanya kazi walikuwa watu 38.
All right, we wish those people who were injured in that incident a quick recovery, and to the family and friends of the person who lost his life. May the Lord give them peace during this hard time. Now, just after receiving 199 tourists from Ukraine 2 weeks ago, Mombasa has also welcomed another group of 180 tourists.